Hapa studioni tunaye Godfrey Wafula ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji kutoka MTA Awards East Africa, pamoja na Emmanuel Alois Kadasa ambaye ni General Manager ama meneja mkuu kutokea Igengembensabo Cooperative Union na mshindi wa tuzo ya Visionary of the Year East Africa at MTA Awards. Ugeni mzito sana jamani, karibuni sana.
Shukran.
Sasa unajua Tanzania ukisema sasa inaonekana kama unamshushua mtu hivi. Yaani anaweza kukwambia sio bwana umeshinda tuzo, afu akakwambia sasa, yani manake kwa nifanyaje sasa?
Ah. Sasa
Lakini kumbe kwa majirani hiyo ni salamu bwana.
Hiyo ni salamu.
Si mchezo.
Nilifika pale nikaambia mtu huyo, mtu wa bajaji, sasa natafuta Bolt. Sasa natafuta, kaniambia Bolt huku sasa Bolt naelewa, sasa ndio sijui. But ni sawa.
Ukisema hiyo sasa bwana, huko mtu anakuona umemdharau kabisa, yani utaniambia nini sasa?
Yeah.
Lakini ndio hivyo tena, mambo ya utofauti wa lugha, lakini si mbaya.
Yeah, kabisa. True.
Karibuni sana.
Yes. Nashukuru.
Mshindi wa tuzo ni mmoja, lakini mmekuja na tuzo tatu Godfrey, kulikoni?
Yes. Tumesema tufike hapa Crown Media kwa shughuli moja safi tena kabisa. Unajua nikiwa pale Kenya nilikuwa nasema kama kuna kitu natamani sana ni kuweza make sure nimefikisha hii award hapa. Maana it's so big and I'm sure it's a very big surprise because tulikaa chini kama committee.
Ikawaje?
Tukasema hatuambii Imani, hatuambii Crown Media, tutafika kwa gate, wakitufukuza sawa, wakitukaribisha sawa. Tuhakikishe kwamba tumeleta hii award.
Kwa hiyo hapo kuna awadi yetu Crown.
Hapa kuna award ya Best Media Company East Africa, Crown Media.
Wow. I say.
Yes, kuna Best Media Company East Africa ambayo ni Crown Media.
Crown Media. Hem nisome nihakikishe.
Hakikisha kwamba imeandikwa hivyo.
Wow.
Yes.
Best Media Company East Africa.
East Africa.
Jamani tuna miaka miwili
Kabisa.
hatari sana.
Komiti ilikaa chini wakaangalia kwa zile media station zote za East Africa. Waliangalia vitu nyingi kwanza, wanafanya kazi vipi, wamefika wapi, ile impact wamecreate kwa society, na tukasema the best media company is East Africa, ambayo kura mlipigiwa kura nyingi sana. Sitaki kutaja zile media stations zingine, lakini tukiangalia kwa zile, maana hiyo kura ilikuwa tu ya board peke yake, si ile sasa ati ilikuwa tu ya wale board wa East Africa wote, wale board wa Tanzania, wa Uganda, wa wapi, wa Rwanda, hivyo wa East Africa.
I say.
Wakasema Crown Media is the best company. Alafu wakasema sasa pale Crown Media kuna mtangazaji mmoja ambaye amebobea sana na amegrow sana na kasi kubwa sana. Nikauliza nani?
Wow.
Kaniambia wewe ingia pale YouTube, ingia pale kwenye social media, angalia. Na hapo ndo tukuja tukapata Imani Luvanga.
No way.
Imani Luvanga kama Outstanding Female Broadcaster of the Year East Africa.
I say.
Hii ni yako hii. Congratulations all the way from East Africa.
Oh my God. Thank you so.
Tunasema congratulations kabisa.
Sasa tatizo niko hapa kwenye kipaza kusimama na
Iko sawa.
mpaka natetemeka.
Congratulations.
Oh, thank you so much.
Unafanya kazi mzuri sana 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 sana.
I say.
Congratulations.
Asante sana Godfrey.
Yes.
Mimi nimeishiwa maneno, natamani producer wangu Matias hata maswali sasa yamenisha. Matias, hebu niambie we
Maswali yameisha kwa sababu ya tuzo imechukua maswali yote.
nimekuwa na, yani nimekuwa emotional
Yeah.
Yes.
na hata vya kuuliza sasa na sijui kwa nini nilikuwa na kiherehere cha kuanza kuuliza.
Vimeondoka. Kuulizia tuzo.
Okay.
Yes.
Matias, Crown Media ina miaka miwili tu peke yake, lakini tumepata bahati ya kushinda hii tuzo kama kampuni bora ya habari Afrika Mashariki. Hii ina maana gani kwetu?
Kwetu hii ni kubwa, na Godfrey pamoja na uongozi mzima wa TMA kiukweli imekuwa ni faraja kubwa sana, na kujaribu kuangalia Imani, tangu tunaanza mwaka 2024, vision yetu ilikuwa ni kuleta mabadiliko katika media industry ya Tanzania na kwa kuweka weledi mbele, professionalism, lakini pia na jinsi ambavyo tutajitahidi kuchukua au kubeba yale maudhui ambayo watu wanategemea kuyaona kutokea kwetu kwa kukaa katika zile levels za international standards, ndio?
Yeah. Yes, yeah. Very true, true.
Kwa hiyo tunavyoona sasa hivi kwamba hii MTA iko Kenya na inaweza kuona kitu gani ambacho Crown tunakifanya kwa Tanzania, kweli inamaanisha kitu kikubwa sana, na ndio maana una haki pia hata uishiwe na maneno ya kusema.
Yes. True. Yes.
Kwa kweli nimeishiwa maneno
Yes.
Yeah.
kabisa. Godfrey, nyinyi mnatoka Kenya lakini mmeamua kutoa hizi tuzo kwa Afrika Mashariki nzima.
Yes. True. Yes, true.
Kwa nini mmeamua kufanya hivyo?
Vile nilivyokueleza ni kwamba tuliangalia ni nini tunaweza fanya kitu very unique ambayo haijafanywa pale East and Central Africa. Na nikapeana example, nikasema unaona ile birthday yako sasa. Sijui sasa acha nitumie tu Kiingereza kidogo. Unajua Kiswahili itanipoteza. Ile birthday yako ama tuseme anniversary ama Valentine, kuna ile zawadi ukipatiwa unasikia vizuri sana. Na kuna watu wanafanya kazi mzuri sana and they are not recognized. Unapata umekuwa subjected kwa voting, for example. Tukiwekwa voting, mimi na Imani, labda mimi niko na rate kubwa, niko na wasanii wengi wananisupport na nini, unapata nimepita based on my popularity. Lakini sasa ukiangalia kwa zile kazi ambazo watu wanafanya, sasa uingie pale kwa undani kabisa, Crown Media deserves it. Crown Media is one of the best media station ambayo inasikizwa not only in Tanzania. I wish mngejua venye mnasikizwa Kenya.
Yeah.
Kila siku watu wako hapa tu wanatizama, wanaangalia.
Na tuna mwenzetu pale Nairobi anaitwa Caleb.
Kale. Yeah.
Ah, yes, Crown Media is big. Crown Media is big. And it doesn't matter how many years. Hiyo 2 years mmekuja na mmechafua kabisa. Yani Kenya tunasema mmepita nayo kabisa.
Nice. Yeah.
And you are doing a good job. And Imani, you are one of the people who really inspire people in East Africa.
Asante sana.
As a young, yes, as a young person, I wish, yes, kabisa.
Mbona ni kama uamini? Yaani mbona ni kama uamini? Yeah.
I wish ningekuja tu na hiyo team ambao walikuwa wanasema tunataka kuja kuona Imani.
Yeah.
Kuna hao wasichana wengi sana wako pale Kenya, Tanzania, Uganda. Siku moja tutawatafuta waende wasalimie. They are saying, "Imani, you are doing a good job. Crown Media is doing a good job."
Amina.
Na ndio maana tukasema why not? Mtu akifanya vizuri wacha aweze kutunukiwa. Tukitoka hapa tunaingia Uganda, I'm sure bado wataulizia Imani, Crown Media. Congratulations sana.
Asante sana. Mnadhani kwamba tuzo hizi zinaongeza chachu gani kwa watu ambao mnawapatia, iwe ni taasisi, iwe ni watu wa kawaida katika sekta mbalimbali ambazo mnawatambua watu hawa na michango yao?
Yes. Kitu kubwa sana ni motivation. Unapata if you are motivated kwa ile kazi. Mnaonaga zile mikutano mnaendaga pale za kampuni, alafu manager anasema sasa kuna mtu amefanya vizuri, acha tumpe zawadi.
Motisha.
Inakupa motisha. Thank you so much. Ndio maana nimekuja na professor. Na ngoja ile time ataanza kusema hiyo Kiswahili yake ya Tanzania.
Yeah.
Maana so kuna hiyo motivation na we have done research. Most of the people who are recognized for the work that they are doing, they are doing even exemplary well. Wanaongeza ile juhudi kabisa katika ile kazi ambayo wanafanya, and that's what we want. And also another thing, ukipata hii tuzo pia inakupatia ile motivation pia ya kuinspire. I've seen the kind of work you are doing. Tumekufanyia research sana. This is not just an award tuliamka asubuhi tukasema acha tupatie Imani. No.
Yeah.
Tumefanya research yetu kabisa na tukahakikisha kwamba huyu Imani, ile motivation anafanyia wale akina dada, wale vijana through those talks, through Crown Media, through Kasri, through hiyo show yao ya yenye wanafanya hapa Crown Media, ina motivate watu wengine, and that's what we want you to continue. I'm sure in the next one year or so there'll be a very big impact from the MTA award ambayo umepata, na tuta appreciate sana kucelebrate another Imani, wa pili, wa tatu, wa nne.
Yeah.
Tunashukuru sana. Yeah.
Amina, amina. Alois, ulivyoshinda hii tuzo mara ya kwanza, nini kilikujia kichwani unavyoambiwa bwana umeshinda?
Yes.
Mimi nimeishiwa na maneno kama hapa, hata imebidi mzalishaji wangu wa kipindi, bosi wangu aje anisaidie kidogo kunirudisha kwenye hali ya kawaida. Kwako wewe ilikuwaje?
Kwangu mimi cha kwanza ilikuwa ni japo ilikuwa ni mchakato wakati wa kuangalia vigezo kwa nini nimeweza mpaka kushinda. Manake kulikuwa na mchakato mrefu mpaka kujiridhisha, wanaangalia umefanya nini, hawaishi tu kuangalia umefanya nini, lakini wanaangalia sana sana impact nje. Lakini kulingana pia na kazi ambazo nilikuwa nazifanya Mimi natumia sana teknolojia kwenye shughuli zangu na hii imekuwa na mchango mkubwa sana. Sisi tuko kwenye vyama vya ushirika. Tuna chama kikuu cha ushirika Igemesabo. Kinapatikana pale Nzega, Bukene, mkoani Tabora. Kinahusika na uzalishaji wa zao la pamba na mazao mengine mchanganyiko. So vyama vya ushirika au kwenye sekta ya kilimo sana sana watu walikuwa ni kama hawaichukulii userious sana kwenye masuala ya teknolojia. Lakini mimi tangu nimeingia 2019 nikawa najifunza sana kutumia hii platforms za online na mifumo ya kidigitali kwa ajili ya kuendesha zile shughuli nzima za ushirika. Siku nilipopata taarifa sasa nimeshinda na niliambiwa, nilitumiwa ile email kwa ajili ya kwenda kushiriki kupata hizi tuzo. Sikuamini cha kwanza, nikajiuliza ama ni scam au ni nini? Lakini kule chini nilivyoona imetoka kwa CEO of the MTA East Africa Award, Mr. Godfrey Wafula, nikasema hii haiwezi kuwa scam. So nilimpigia simu kujiridhisha tena, nikasema hivi ni mimi, una uhakika hii imenilenga? Akasema yeah, na hivyo ujiandae kuwa tayari kwa ajili ya kuja kupokea tuzo hiyo. Nilijiandaa haraka na kwenda kupokea hiyo tuzo. Nilipofika kule nilipokelewa vizuri sana na Wakenya ni wakarimu sana, na saruti kwao, kwa wale ambao wote wametupokea. Maandalizi yalikuwa mazuri na ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Imeongeza nini? Geoffrey anasema kwamba kikubwa wanataka kuongeza hamasa kwa wale ambao wanawapa utambuzi huu. Kwako wewe imekuongezea kitu gani?
Kwangu mimi cha kwanza imeniongezea value na kuongeza speed ya kufanya kazi zaidi au kuongeza bidii zaidi kulingana na kwamba ni kuna watu ambao wanaona kazi zetu. Licha sisi tunafanya kazi, lakini kuna watu ambao wanaona kazi zetu zaidi. Kwa hiyo hiyo mimi imeniongezea kujituma zaidi na unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa kuna mtu ana appreciate kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ile inakuongezea jitihada za kufanya na kusogea mbele zaidi. Lakini pia imeongeza, nimekuwa ni sehemu ya kuwahamasisha au kuwa inspire vijana wenzangu ambao wanatufuatilia. Hata sasa kuna watu wengi wako online wanafuatilia, tuko mubashara.
Geoffrey, sijui litakuwa swali la kizushi ama namna gani.
Yes.
Naona mmekuwa na ubunifu mkubwa katika kupeleka hizi tuzo.
Yeah.
Sisi hamjatutumia email, mmeomba interview, jamani tunafanya hizi award na kuna Watanzania wenzenu wameshinda, tunaomba interview lakini mmetuletea surprise kama hii hapa.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kuna tuzo nyingi ambazo labda mpaka upate inabidi ulipie, kama kwanza umesema kuna, yani unakuwa kama unanunua tuzo hata kama hawakuambii direct hela ya tuzo, utasikia maandalizi sijui vitu gani.
True. Yeah. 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 Very true.
Lakini kwenu imekuwa tofauti.
Yes.
Kwa nini mmeamua kuja na utofauti huu, tofauti na baadhi ya tuzo ambazo kumekuwa na vitu vingi ndani yake?
Yes. Thank you so much. Kwanza hiyo swali hata kama ungeniuliza ningekuuliza mbona hujaniuliza? One of the unique thing na MTA, mimi nime win awards nyingi sana. I have a lot of, mimi ni MC kama sasa Godfrey ama ni MC, corporate MC. Na hizo vile umesema hizo award nyingi unapata mnaitishwa hela na zile hela unaambiwa ni hizo unasema maandalizi, sijui utume sijui elfu ngapi, 20,000 ya nini, hizo story nyingi. So tulikaa chini kama MTA tukasema hii award mimi nikipata nimepeana hela. Je, ni trophy nimenunua ama nimenunua recognition? Is it that nimepatiwa because I'm doing a good job ama nimepatiwa because nimepeana pesa mzuri? Unanipata? That is what we wanted to change kwa industry. Aya, kitu ingine tulisema there is no way MTA itakuja iitishe hata mtu hata shilingi moja, na naongea hapa live on TV. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alituma hata shilingi yake moja ku make sure that award ziko successful. Sisi tu wenyewe tuliangalia, and that's why hata tukutaka Imani ajue, because kama kazi ni safi, kama kazi ni mzuri, it doesn't need a lot of protocol ya kusema let's talk to Imani tumwambie sijui nini. Imani deserve the award, wacha apate hiyo recognition. Aya, kitu ingine, sisi kwa award zetu hatukupatii trophy peke yake. Kwa wale Wakenya wetu ambao wali win, tulikuwa tunakupatia trophy na tunakupatia hela. Yes.
Kwa kupatia trophy na hela. Hela inatoka bado kwa mfuko yetu ya kwa sasa Kenya unajua pale nikisema ni kuconvert.
Kama kiasi gani?
Huyu ndiye anaelewa hizi stuff.
Eti wakikusanya ile ya Kenya wakiconvert kama pesa kama kiasi gani?
Kwa pesa ya Kenya unajua iko tofauti. Kwa mfano
Najua ya.
Kuna mtu wa 20,000, 20,000, 30,000, 50.
ukikuta 20,000, ukikuta una 1,000 ya Kenya huku una shilingi 20,000. Yeah, kwa hiyo utaconvert kama ni mtu alipewa 3,000, maana yake ukiconvert hiyo unapata, au kama kuna mtu alipewa 100,000 ya Kenya, maana yake huyu ana shilingi ngapi?
Yeah.
Ana milioni 2, eh?
Kama milioni kadhaa.
Yes. Yeah.
Okay.
Yes, so kuna watu ina depend na ile level ambayo uko. Unapata kama kuna msanii kitu tu amekosa tu ni pesa ya kuingia studio kurecord music. Alafu tumemname kama Gospel Artist of the Year. So Gospel Artist of the Year ukimboost, ukimpatia trophy, yes, inamsaidia. Na pia ukimboost na ile hela kidogo tu, si nyingi ambayo sisi hatuna, anaingia nayo studio ana record mziki mbili. Hizo mziki mbili yeye mwenyewe ndiye atakuja aseme kama si MTA singe record.
Yeah.
Unaona ame grow. Aya, kuna zile kampuni kubwa kubwa ambazo ziliweza pia kuwin. Kuna mtu atasema mbona unapatia kampuni hela? Hii kampuni hatupatii kampuni, tunapatia ule mtu ambaye tumeona at least anafanya kitu ama ile impact. Kwa hiyo so we want MTA to be totally different from the other awards. Hatusemi zingine ni mbaya, lakini tunasema we want to go in a very unique way. Ya kwanza, we don't sell awards. Hii I'm talking out of experience. Hii mambo ya ati hiyo nimesisitiza.
Umeisisitiza hii.
Na kitu kingine, apart from the trophy, get something also pale top ya kukuboost pia kufanya 1 2 3, mambo inakuwa iko sawa.
Yeah. Imani, mimi nitauliza kidogo kwa Geoffrey hapo.
I see.
Yes.
Ukiangalia media industry ya Kenya kidogo mna mafanikio makubwa sana katika nchi nyingi za Afrika Mashariki.
Yeah. True. Yes.
So kuweza kuona media nyingine ambayo ni iko nje ya Kenya na inafanya vizuri, unaweza ukatuambia jinsi ambavyo wewe unatazama growth ya media industry ya Tanzania ukilinganisha na nyie kwenu ambao mmepiga hatua kubwa na mna a lot of investment ambazo zimefanyika upande wa Kenya.
Unajua mimi kwanzia nikiwa mdogo, kitu moja nilikuwa natamanigi sana ni kuingia Tanzania.
Yeah.
Sana sana sana, because mimi nimegrow nikijua that Kenya, Tanzania we are one. Actually East Africa we are one. Ni ile tu ni border tu imetu separate.
Yeah.
Na pale Kenya tuko na media stations nyingi sana ambazo zinafanya kazi mzuri. Lakini as I've told you, this is a board decision.
Yeah.
Ni decision ya board. Decision hii ya board, tuko na watu wawili kutoka Uganda. Mmoja anaitwa MC Beni na mwingine Translin, wako pale Uganda. Tuko na wawili kutoka Sudan, tuko na wawili kutoka Kenya hivyo. So board ikikaa chini wanaangalia sasa kwa ujumla. Sasa sio Kenya ama Tanzania ama Rwanda ama Sudan. Wanaangalia kwa ujumla. Yes, Sudan wako na TV station mzuri, wako na radio station mzuri. Kenya pia wanafanya vizuri katika teknolojia, venye umesema tuko na hizo equipments nini technology.
Yeah.
Lakini nao ni station gani ina create impact? That is the main thing.
Yeah.
Sio kukuwa na a beautiful screen, kukuwa na beautiful studio kama hii, because nimeingia hapa kwanza nikasikia vizuri sana. Sio hizo vitu tunaangalia zile za muonekano wa watu kwa macho. Tunaangalia the impact ambayo inacreatiwa pale kwa society. And that's why we discovered Imani. And Imani is from Crown.
Yeah.
So if Imani was not at Crown, ile tu yes angekuwa ako sawa, lakini kuna kalevel angekuwa amemiss, si ndio? So Crown ndio ilimboost.
Umeboost hiyo.
So it's good also to recognize the person who supported her to be whoever she is.
Yeah.
Mimi nimemeet Imani tukiwa summit fulani inaitwa ULID Summit. Yeye hakuwa ananijua. Mimi ile ilikuwa pale
Pale Arusha. Yeah, pale Arusha.
Yeah, Arusha.
Arusha. Mimi hakuwa ananijua, ilikuwa mara yake ya kwanza kuniona hivi. Na nikamwambia, unafanya kazi mzuri, na hiyo story ikaishia hapo. Nenda nikakaa chini nikaangalia huyu Imani ambaye anaongea mbele ya watu hivi. Kwanza anaongea Kiingereza, unajua?
Na hilo ni eneo ambalo mnatupiga sana majirani.
Unajua nimekuwa na kazi ngumu sana kuconvince watu hapa Tanzania that sielewi Kiswahili vizuri.
Yeah.
But Imani came and Imani is speaking and Imani watu wanamsikiza and Imani mpaka anatoa zile insights. Watu wanakaa chini, watu wakubwa wadogo wanamsikiza. To me actually kuna siku nilisema when I grow up I want to be like Imani.
Yeah.
Because huyu ni mtu Ame travel, alinisave hata juzi juzi. Naona sijui ame travel nchi gani nchi gani, that's an impact. Na kuna msichana ako pale tu kijijini pale uko chini kabisa, anaangalia anasema siku moja nataka kuwa kama Imani, siku moja nataka kuja Crown Media, siku moja nataka nikuwe mtangazaji bora zaidi.
Yeah.
That is what MTA stands for.
Nice.
Yeah.
Jamani, asanteni sana. Nitamani kusikia kutoka kwa Matias, tuzo kama hii imekuboost vipi? Huyu ni bosi wangu bwana, na kama unavyosema lazima urecognize kitu ama mtu ambaye amekuboost.
Yeah.
Mkiona show nzuri hapa mnasema wow, like, yeye ndo mpishi jikoni, mi hapa napiga mdomo tu.
Yeah, true. Yes. Yeah.
Unakuwa unajisikia vipi kuona kwamba kutoka kwenye kipindi chako kwa mwaka mzima Maria ameshinda tuzo, Imani ameshinda tuzo, sasa hivi inakuja tuzo ya kampuni chini ya show ambayo unaiongoza wewe mwenyewe. Inaongeza nini kwenye utendaji kazi wako na lakini pia inamaanisha nini kwenye taaluma yako?
Nafikiri pale ambapo Geoffrey amezungumza vizuri, unaweza ukajikuta wewe unafanya kazi lakini hakuna mtu yoyote ukahisi kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anakuona, lakini ndo vile ambavyo wewe unasemaga kila siku, Wahehe wanasema kwamba somebody somewhere is watching you.
Yeah, true. Yes.
Yes.
Unajua wewe unahisi kwamba mimi nafanya tu, natimiza wajibu wangu kwa sababu napenda, lakini watu wanavyokuona kama hivi na wanakupa award, wanaona kwamba kitu unachokifanya kina make sense kwenye jamii, kikweli inatia moyo sana na kufanya hata pia ile nguvu ya kuamka asubuhi kufika kutengeneza wazo, kulipresent kwa presenter wako inaongeza hiyo nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na unavyoona kwamba unatengeneza content ambayo watu inaleta matokeo chanya kwenye jamii ni kitu kizuri sana, na ndo kazi yetu kama media.
Yes.
Kwa hiyo Geoffrey, hii kitu mnaweza mkaona kwamba labda nyinyi mmefanya ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kinaacha mark kwenye taasisi, lakini pia hata kwenye mioyo yetu sisi wafanyakazi kuona kwamba still bado tuna wajibu wa kuendelea kufanya vizuri sana, na kama ambavyo tumewaambiaga watu siku zote, sisi tunajitahidi kufanya vitu kwenye levels za kimataifa, lakini pia ku keep hiyo professionalism kwenye industry.
Yeah. Yeah, true.
Asante sana Matias. Geoffrey, asante sana. Tunakushukuru sana sana. Mimi sina maneno mengi sana kwa sababu nina furaha.
Yeah.
Kwamba unaweza kuongea zaidi ukaharibu.
Au akalia.
Nikaribu, umesema vizuri kabisa ama nikalia.
Au karia.
Kwa hiyo asante sana, karibu sana Crown, karibu Tanzania.
Yes. Yeah.
Umeniambia kwamba mna ziara nyingi, lakini niseme tu kwamba mimi nimependa ubunifu wenu wa kudeliver hizi tuzo.
Yes. Yeah.
Jamaa hapa anasema yeye alitumiwa email, mimi sikuona email bana, labda wakutaka niende Kenya
Kwa
Kwanza yake ndio hii.
kwa majirani.
sababu ilikuwa ni surprise.
Visionary Leader of the Year. Yes.
Kwa hiyo hongera sana.
Yeah.
Tabora mabegani.
Asante sana.
Unasema unatoka Tabora, Nzega, Nzega mabegani.
Nzega. Yes.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.